Kitu cha direct ambacho ungetamani Rais Magufuli akipeleke moja kwa moja kwenye jimbo lako la Tarime akusaidie ni nini?
Naomba kabisa Rais Magufuli kama ananisikia. Jimbo la Tarime tumekuwa tukiangalia, kwanza ni makao makuu ya wilaya ya Tarime. Lakini tumekuwa tuna adha kubwa sana ya maji. Na nimekuwa nikipigia hili kelele sana. Maji yako tu pale Shirati. Hayakosti hela nyingi sana. Na huu mradi ni wa siku nyingi. Ulifanywa review mwaka 2011 mpaka sasa hivi. Bungeni nimeongea akiwa Engineer Kamwela kama waziri, amekuja huyu mwingine katibu mkuu Dr. Kitila Mkumbo anajua. Tunaomba, na wakasema upembuzi yakinifu umekamilika. Tunaomba haya maji ya kutoka Ziwa Victoria ambayo sio hatumii hela nyingi. Tofauti kabisa na kama walivyoleta Nzega na huku zaidi ya mabilioni 400 na kitu. Pale sisi hata bilioni 50 hazifiki. Ili watu wa Rorya wapate maji, watu wa Tarime mjini tupate maji. Tukipata yale maji tutakuwa tunakuza uchumi wetu kwa kiasi kubwa sana. Sasa hivi wananchi wa Tarime wanapoteza muda mwingi sana kwenda kutafuta maji. Na inapoteza hata ile adha ya kwa ladha ya kusema kwamba wenyewe wako ndani ya halmashauri wako ndani ya wilaya ya Tarime mjini pale. Kwa wakiniletea maji kwa kweli watakuwa wamenisaidia sana. Na maji na umeme kwa kuanzia, hivyo viwili. Lakini pia kama angeweza akapanua zaidi, ningependa sana kuweza kuzuia dropout za watoto wa kike jimbo la Tarime mjini. Nilikuwa na wazo na nina siku nyingi sana nimeshaandika hata na proposal, tukiweza kupata walau shule ambayo ni boarding tu ya watoto wa kike pale Tarime. Tukashirikiana na serikali na wadau mbalimbali. Wananchi wa Tarime ni watu ambao wanajitolea sana kujenga. Serikali ikitoa blessing ya hiyo, tukajenga shule ikakamilika ikawa boarding school ya watoto wa kike tu. Kama vile sasa hivi ilivyo Tarime Secondary, Tarime High School ni watoto wa kiume tu, lakini high school watoto wa kiume tu. Tukipata hii watoto wa kike kuanzia form 1 mpaka form 4, lakini pia sasa tukajenga na hostels kwenye shule ya sekondari ya Mogabiri labda na Nyamisangura na Nyandoto, tutakuwa tumeinua sana elimu kwa Tarime na hasa kwa mtoto wa kike. Kwa hayo matatu, maji, umeme na shule, atakuwa amesaidia sana wana Tarime, na walau wataona kwamba fedha za mgodi, fedha za boda ya Sirari, fedha za Serengeti na Ziwa Victoria walau zimewarudia, hazijakaa tu central government.
Okay. Kwa msemo mwingine atatisha sana, au sio?
Yeah, atatisha sana, lakini akiacha demokrasia ikawa huru. Akifanya hayo yote afu baadaye akaruhusu demokrasia, atatisha sana.
Okay.
Yeah. Na unapokuwa rais au kama mimi nikiwa mbunge, nataka hata nikitoka baada ya miaka 5 wananchi wanikumbuke kwa mema zaidi kuliko kwa machungu yale ambayo tutakuwa tumesababishia. Nafikiri kiongozi yote angetamani awe hivyo. Na nafikiri hata Rais Magufuli angetamani siku moja awe hivyo. Asije akaacha baada ya utumishi wake akakumbukwa kwa mabaya zaidi kuliko mema zaidi. Unajua unaweza kuwa unatenda mema ukapeleka maendeleo na kila kitu, lakini kama unatenda chache lakini ambayo linaminya haki za binadamu, haki za binadamu huwa zinafuta mazuri yote unayofanya. Unaweza kuwa unafanya haki za binadamu, unatenda haki ya binadamu vizuri, hata usipofanya mazuri ya kimaendeleo bado wakakuona wewe ni mtu mwema na wakakubeba daima.